Simulizi yetu nzuri inaanzia kwa msichana mdogo tu anaitwa Zamda Simba. Alifungua macho yake taratibu kutokea kwenye usingizi mzito uliosababishwa na sindano aliyochomwa masaa kadhaa yaliyopita na kuruhusu mwanga hafifu wa rangi ya bluu upenye kwenye mboni za macho yake. Na pua zake zilikuwa zinaruhusu harufu ya sigara pamoja na pombe kupenya kwenye pua zake, kitu ambacho kinampatia ishara mbaya kwamba sehemu ambayo alikuwa ameletwa haikuwa ni sehemu salama kabisa kwake. Kwa hivyo sasa anayapatia nafasi macho yake kuweza kuona ile sehemu mpya aliyokuwepo. Kwanza kabisa Zamda binti Simba anajikuta akiwa juu ya kitanda kikubwa kizuri cha kifahari. Kilikuwa kimetandikwa vyema kabisa kwa shuka za kupendeza. Ndani ya chumba hiki kizuri kulikuwa na vitu vingi vizuri na vya kifahari pia, vitu ambavyo kutokana na maisha ya chini ya familia yao Zamda alikuwa hajawahi kabisa hata kuota kwamba angewahi kuwa navyo kiasi kile, lakini hakuona kwamba ilikuwa ni bahati kwake. Eti juu ya kitanda cha kifahari kama hiki kikubwa kwamba hiyo ndio bahati. Maana ukweli ni kwamba alikuwa anajua fika kuwa alikuwa katika hatari kubwa sana siku ile, na hiyo ilitokana na kile ambacho alikuwa amekishuhudia masaa kadhaa yaliyopita wakati ule kabla hajapitiwa na usingizi mzito. Ukweli msichana huyu alikuwa mwenye hofu kubwa kweli kweli, hasa mara baada ya kujikuta akiwa juu ya kitanda hiki ndani ya chumba tulivu chenye ubaridi mkali kama yupo pande za Njombe ama Makete kule. Zamda sasa anatazama mikono pamoja na miguu yake ambayo mara ya mwisho ilikuwa imefungwa kamba, lakini sasa anaona kwamba haikuwa na kamba yoyote. Badala yake imebakiza alama tu sehemu ambazo ilikuwa imepita kamba ile. Hapo sasa msichana Zamda mwenye umri wa miaka 16 anavuta kumbukumbu ya watu waliomchukua kwa nguvu mbele ya baba yake, wakidai kwamba yeye ndiyo fidia ya deni la kitu ambacho yeye Zamda hakuwa anakijua kabisa, kitu ambacho inadaiwa kwamba baba yake mzazi alikichukua kutokea kwa mtu ambaye ni bosi wa vijana wanne waliomchukua Zamda kwa nguvu. Zamda anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa amepiga kelele ili kuomba watu wale wasimchukue, lakini bado kelele zake hazikuweza kabisa kusaidia. Jamani, kwani mnanipeleka wapi? Mimi sitaki huko. Lakini bado haikusaidia kitu, maana Zamda anakumbuka jinsi watu wale walivyompakiza kwenye gari, na huko mama yake alikuwa analia kwa uchungu kweli kweli kiasi cha kuishiwa nguvu kabisa na kupoteza fahamu. Na huko baba yake Zamda mzee Simba yeye alikuwa anapiga magoti kuomba vijana wale wasimchukue binti yake Zamda, lakini bado yote haikusaidia kabisa. Jamani, tafadhali naomba sana mwacheni binti yangu, bado ni mdogo sana. Alikuwa anazungumza pale mzee Simba kwa sauti ya kuomboleza iliyokaribia kuangua kilio kabisa. Simba, sisi tumetuma mzigo ama tumchukue binti yako? Full stop. Hayo mengine bwana, sisi hayatuhusu kabisa. Alizungumza pale mmoja kati ya vijana wanne wa jamii iliyojengeka kimazoezi zikiwa zinaambatana na sura za kutisha kweli kweli. Jamani, naomba muache binti yangu. Nyie mkazungumze na Songoro, mwambie kwamba nitampatia tu mzigo wake, tafadhali sana jamani. Alikuwa anazungumza vile kwa uchungu kabisa mzee Simba, na huku alikuwa anamshika mmoja kati ya wale vijana akiwa na lengo la kuomba umakini na usikivu wake, lakini bado haikuweza kabisa kusaidia. Hapo sasa Zamda alishuhudia babake mzazi alikuwa anasukumiwa teke zito na kujibwaga chini kama kiroba dhaifu pale pale, na kisha wao waliingia kwenye gari na kuondoka zao wakiwa na Zamda ambaye huyo muda wote alikuwa anaangua kilio tu cha hofu na kuomboleza kwamba achiwe huru, japo haikusaidia hata kidogo, maana gari ilikuwa inazidi kuyoyoma tu, na huku wale jamaa sasa walikuwa wanamkodolea macho msichana huyu mdogo na kuzungumza maneno aliyokuwa anazidi kumtisha na kumwogofya Zamda. Sidhani kama bosi atamwacha salama kabisa huyu mtoto. Walikuwa wanazungumza vile wale vijana waliombeba Zamda. Zamda alikumbuka vizuri maneno ya mmoja kati ya wale vijana kipindi kile wakiwa kwenye gari, na tena katika watoto ambao wamewahi kuwala. Aisha huyu ni mkali kuliko wote, alafu ni mbichi kabisa, alizungumza vile kijana mwingine, na kumbukizi ya kauli hiyo iliyofanya Zamda sasa haraka sana apeleke mikono yake sehemu kwenye ufungu wa mapaja yake na kujipapasa sehemu zake za siri, yani kwenye kitumbua kwake hivi, sehemu ambayo haijawahi kabisa kutumika hata mara moja kutoka amezaliwa. Bahati nzuri ni kwamba akaikuta ilikuwa salama kabisa. Oh. Binti umeamka eh? Zamda alishtuliwa na sauti nzito iliyojawa na mikwaruzo mingi sana kama spika iliyotoboka. Karibu sana katika sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui. Imeandikwa na mtunzi Edgar Mbogo na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.
Nambari zake Bwana Edgar Mbogo ni 0717 924 403 na nambari zetu Simulizi Mix ni 0677 062 012. Na nikujuze tu kwamba hapa tumeanza episode hii ya kwanza leo hapa YouTube channel Simulizi Mix. Lakini kama upo kwenye SMX app basi simulizi hii inawezekana imeisha kabisa msimu huu wa kwanza, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15. Hii ni season ya kwanza ya Nyuma ya Mlango wa Adui. Mimi naitwa Felix Mwenda. Hapo Zamda sasa alizidi kuingiwa na hofu kubwa kweli kweli, kwa sababu hakuwa na chaguo zaidi ya kwanza kuangua kilio tu. Moyoni alikuwa na malaumu kweli kweli baba yake mzee Simba kwa kuchukua kitu kutokea kwa mzee huyo aliyekosa huruma kabisa. Maana Zamda alijua fika kabisa kwamba lazima aingiliwe kimwili na mzee huyu, kitu ambacho kilibashiriwa na wale vijana wanne waliomchukua nyumbani kwao. Na sio kwamba Zamda alikuwa na hofia kuingiliwa kimwili na mzee huyu eti kwa sababu tu ndio alikuwa na mara yake ya kwanza kuingiliwa. Hapana, hakuwa na hofia hilo kwa sababu tayari alikuwa na rafiki wa kiume ambaye huyu alikuwa katika kushawishiana kupeana dudu, na mara kwa mara alikuwa ameshatamani kufanya hivyo pia, lakini alijizuia kufanya hivyo katika umri mdogo kama ambavyo alikuwa ameonywa na mama yake. Lakini pia binti huyu hajawahi kabisa kufikiria kuingia katika uwanja wa ngono katika hali kama hii. Hapo sasa Zamda kaiona dunia yake kuwa ndogo ndani ya chumba hiki kipana. Naomba unihurumie sana baba yangu, alizungumza pale Zamda kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na kilio, na kwa moyoni mwake alikuwa anafikiria kile ambacho alikuwa anahitaji kufanyiwa kilikuwa ni kitu gani, lakini hiyo bado haikuweza kabisa kusaidia. Haikuweza kusaidia kumlegeza mtu huyu ambaye mpaka sasa hakuwa ameonekana sura yake alikuwa ni nani. Badala yake alizidi kugonga msumari tu. Nenda kamtuliza huyo kaba mtoto kwanza, alizungumza pale huyo mtu mwenye sauti ya mikwaruzo akionekana kumweleza mtu mwingine mle ndani. Zamda alishangaa kweli kweli na kukaza macho yake kutazama pale ambapo alikuwepo yule mzee. Hapo sasa Zamda anamwona mwanamke aliyekuwa amechuchuma usawa wa meza pembeni kidogo upande wa pili, na huku kichwa chake kilikuwa juu ya mapaja ya huyu mwanaume, kama ili alikuwa anakula kitu fulani kwenye mapaja ya huyu mwanaume hivi. Hakika Zamda mwili wake ulianza kumsisimka pale pale kwa kuona kitu ambacho alikuwa hajawahi kabisa kukiona kwa macho yake moja kwa moja, kitu ambacho alishawahi kukiona mara moja tu kupitia simu ya boyfriend wake. Yule mwanamke yule alikuwa ananyonya dudu ya mwanaume huyu. Zamda aliweza kulithibitisha hilo mara baada ya mwanamke yule sasa kuinua kichwa chake na kuruhusu macho ya msichana huyu mdogo Zamda kuona dudu ya mwanaume huyu ilikuwa inachomoka mdomoni mwa mwanamke huyu, ambaye mara baada ya kusimama Zamda aligundua kabisa kwamba mwanamke huyu alikuwa ni mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Hapo sasa Zamda alizidi kupata uhakika kwamba alikuwa anakwenda kuliwa kitumbua chake kipya kabisa. Alizidi kulia Zamda masikini, na huku alikuwa anamtazama huyu mwanamke ambaye sasa alikuwa anatembea taratibu kusogelea kitanda kwa mwendo wa madaha, na huku uso wake ulikuwa unatawaliwa na tabasamu. Mwanamke huyu sasa haonekani kabisa kujali kilio cha mtoto Zamda. Badala yake anafika kitandani na kisha kupanda juu yake, na huku Zamda alikuwa anajisogeza pembeni kabisa kwa uoga. Usiogope msichana, sawa? Nitakusaidia mimi ufurahie siku yako ya kwanza, alizungumza vile huyo mwanamke kwa sauti ya taratibu kabisa iliyojaa ukahaba, na huku alikuwa anarambaramba midomo yake kwa ulimi wake mrefu. Wakati huo alikuwa anapeleka mkono wake kwenye kifua cha msichana Zamda, na alikamata titi moja la binti huyu na kuanza kuchezea chezea chuchu zake. Zamda alikuwa anazidi kuogopeshwa na kuingiwa na simanzi kwa kitendo hiki cha mwanamke kahaba ambacho alikuwa anafanya, na alikuwa anazidi kuangua kilio zaidi, lakini bado haikusaidia kitu, maana mwanamke yule alikuwa anaendelea tu na mchezo wake, na sasa alikuwa anakwenda mbali zaidi kwa kushusha kidogo gauni la Zamda usawa kifuani na kuanza kunyonya chuchu zake zilizokuwa zimesimama vizuri msichana huyu. Niache mimi we dada, mimi sijawahi kabisa kufanya mambo kama hayo, naomba unione huruma basi. Alikuwa anapiga kelele vile Zamda, na huku alikuwa anazidisha kilio zaidi, lakini bado hiyo haikusaidia kitu, maana sasa mwanamke huyu ambaye alikuwa anaendelea tu kunyonya chuchu za Zamda alishusha mkono wake na kuanza kupapasa mapaja laini kabisa ya msichana huyu mtoto wa mzee Simba. Wakati mwanamke huyu kahaba alikuwa anafanyia hivyo Zamda, mara Zamda akamwona huyu mwanaume sasa alikuwa anainuka na kusogelea kitandani, Na huku zipu ya suruali yake iliyokuwa wazi ilikuwa inatoa nafasi ya dudu yake kuonekana wazi kabisa ilivyokuwa inaning'inia na kuzidi kumwogopesha msichana Zamda ambaye sasa alijua wazi kabisa kwamba anakuja kuingiziwa kitu. Hapo sasa alizidi kuangua kilio zaidi binti huyo. Binti, kilio chako kitasababisha mambo kuwa magumu zaidi hapa, na kama utaendelea kulia kwa sekunde moja tu mbele, basi baba yako atapokea kichwa chako ndani ya mfuko. Ilikuwa ni sauti ya ukali iliyokuwa imekwaruzwa kutoka kwa huyo mwanaume ambaye sasa anaonekana kwa wazi kabisa. Alikuwa amesimama pembeni ya kitanda mle mle chumbani. Huyu anaitwa Uredi Songoro. Ni mmoja kati ya watu wanaoogopa kweli kweli hapa jijini Dar es Salaam na mikoa ya jirani pia kama Morogoro pamoja na Pwani, hasa linapokuja swala la uzembe katika biashara yake ya dawa za kulevya ambayo hii inampatia pesa nyingi sana ambazo humsaidia kuhonga baadhi ya watendaji wenye uchu wa fedha serikalini pamoja na wengine wote ambao wanaweza kumpatia nafasi ya ulinzi katika kufanya mambo yake maovu kwa uwazi kabisa, ikiwa ni pamoja na kuuza dawa za kulevya na tabia yake nyingine ya kufadhili maovu kama vile utekaji wa magari pamoja na uporaji kwenye mabenki. Bwana Songoro ni baba mwenye watoto watatu kwa mke wake na watoto 7 nje ya ndoa. Yaani kila mtoto ana mama yake huko nje ya ndoa. Alikuwa ni mtu hatari kweli kweli Bwana Songoro. Mtu ambaye kutoa roho ya binadamu mwenzake ni kitu rahisi kabisa kama kumsukuma mlevi tu, hasa linapokuja swala la pesa. Songoro ni mkimbizi wa zamani wa Zaire kabla haijaitwa Kongo. Alikuwa ni miongoni mwa matajiri wakubwa kabisa wenye kumiliki majumba makubwa na magari ya kifahari, na huku alikuwa anamiliki silaha ndogo ndogo kama vile pistol za Uzi na zile saizi ya kati, yani SMG AK47 modeli 81 ambazo mara nyingi hupatiwa na washirika wake kutoka barani Asia, nchi kama Urusi pamoja na China. Lakini pia alikuwa anamiliki vijana zaidi ya 50 ambao hawa walikuwa makini kweli kweli kwenye kazi yao hii ya kuuza dawa za kulevya na wizi wa magari, na huku wote walikuwa ni wepesi wa kuua pale ambapo anatakiwa kufanya tukio kama hilo. Tabia kubwa ambayo ilikuwa inaogopwa na Bwana Songoro ilikuwa ni kuchukia kuharibiwa biashara yake, kama vile kutokufikisha mzigo wa dawa za kulevya sehemu ambayo ilikuwa imekusudiwa, mzigo kukamatwa na polisi ama chombo chochote cha usalama, lakini pia kutokuwakilisha pesa kwa wakati ama pesa pungufu. Na jambo la mwisho, Bwana Uledi Songoro alikuwa anapenda sana ngono, hasa ngono za ovyo ovyo. Yaani angekuwa tayari kabisa hata kulala na wanawake 6 kwenye kitanda kimoja, na anafanya na ngono wote usiku mmoja ili mradi kiu yake itulie tu. Na linapokuja swala hilo la ngono sasa, huwa hawezi kabisa kurudi nyuma, hata kama kingetokea kitu gani hawezi kabisa kuahirisha. Ni kama leo alivyomchukua binti wa mshirika wake Bwana Simba. Hapo sasa binti Zamda alikuwa anasitisha kilio chake cha sauti, lakini bado alikuwa analia kwa kwikwi tu binti huyo. Naomba unisamehe mzee wangu, mimi ni sawa na binti yako tu, naomba usinifanyie hivyo. Alikuwa anazungumzia pale binti Zamda kwa sauti ya kuomboleza, na huku alikuwa anainua uso wake kumtazama yule mwanaume kwa macho yaliyojaa huruma. Anaweza kumwona vyema kabisa huyo mwanaume ambaye ni mtu mzima na pengine amemzidi umri hata babake mzee Simba. Na kisha sasa anashusha macho yake usawa wa zipu, anashuhudia kiungo cha uzazi cha mzee huyu mwenye makadirio ya miaka kama 45 ama 50 hivi. Kilikuwa kimetazama chini kwa maana kwamba hakikuwa kimesimama, lakini bado kilikuwa kinamtisha kweli kweli binti huyo Zamda. Wewe sio binti yangu, unaweza kuwa hata mjukuu wangu pia, alizungumza pale mzee huyu, na wakati ule ule sasa ikasikika sauti ya mlango alikuwa anagongwa. Ingia, alizungumza pale yule mzee, na huku yule msichana sasa alikuwa anaacha kunyonya maziwa ya msichana Zamda na kuanza kumvua gauni lake kabisa. Hakika hiyo ilikuwa inamwogopesha sana binti Zamda ambaye alishuhudia huyu kahaba alikuwa anamaliza kumvua gauni na kisha kufuatia chupi. Wakati ule ule sasa mlango ulikuwa unaendelea kugongwa tu. Nimesema ingia mbwa wewe, usikii? Alijibu vile mzee Songoro kwa sauti ya ukali kweli kweli, na huko macho yake yalikuwa kwenye mapaja manono ya Zamda kiasi kwamba Zamda anaweza kuona matamanio ya wazi kabisa kwa mzee huyu ambaye sasa dudu yake ilikuwa inaanza kusimama kwa fujo, na yule kahaba sasa anamalizia kumvua nguo Zamda, anaigeukia dudu ya mzee huyu na kuidumbukiza tena mdomoni bila kujali mlango uliokuwa unafunguliwa na kuingia kijana mmoja ambaye yeye alikuwa amevalia t-shirt jeusi pamoja na suruali nyeusi na viatu vya shingo ndefu maarufu kama buti, viatu ambavyo mara nyingi huwa vinavaliwa na askari hivi. Kahaba huyu sasa anaendelea kunyonya tu dudu ya mzee Songoro. Zamda yeye anashindwa kabisa kutazama zaidi, anatazama pembeni tu.
Bosi, kuna mgeni wako anasema kwamba ametumwa na mzee Simba. Alizungumza vile huyu kijana ambaye mwili wake ulikuwa umejengeka kimazoezi vizuri kabisa. Hapo sasa Zamda akajikuta akiwa anasisimka kwa furaha. Alijua kabisa kwamba hii ndiyo saa ya kuokolewa kwake. Pumbavu sana. Kwa nini amekuja wakati ambao sio sahihi? Lakini bado hawezi kunizuia mimi kumaliza haja yangu hapa. Aling'aka vile mzee Songoro kwa sauti iliyojaa hasira na chuki kweli kweli. Wakati ule huyo mwanamke sasa kahaba alikuwa anaendelea tu kunyonya dudu ya mzee huyo. Mleteni huyo mpuzi huku huku ndani aje ashuhudie anachofanywa mtoto wa huyo fala mwenzake huyo. Alizungumza vile mzee Songoro kwa sauti ambayo ilikuwa imelegea kidogo, lakini ilikuwa ni sauti yenye kumaanisha. Na yule jamaa sasa alitoka nje na kisha kufunga mlango. Furaha ya Zamda inaisha kabisa matumaini ya kuepukana na tukio la kuingiliwa kinguvu. Furaha hii inayeyuka kabisa kama kipande cha siagi kwenye kikaango. Naomba uniache baba yangu. Naomba uniache baba yangu, ameshatuma mtu wa kukuletea vitu vyako. Naomba uniache. Alizungumza vile binti Zamda na ukweli alikuwa anajiinua kutokea kitandani kwa lengo la kushuka chini. Unaenda wapi wewe? Hebu kuja hapa. Alizungumza vile mzee Songoro na ukweli alikuwa anamshika Zamda kwa kumvuta nywele zake na kisha alimgeuzia uso wake usawa kwenye dudu lake. Hebu nifanye kama kile mwenzako alikuwa anafanya hapa. Alizungumza vile huyo mzee na ukweli alikuwa anatoa dudu yake mdomoni mwa kahaba na kisha kuisogeza kwa Zamda ambaye huyo alifumba mdomo wake na macho kwa nguvu kweli kweli. We malaya mdogo wewe. Hebu fumbua domo lako bana kabla sijafumua ubongo wako sasa hivi na kusababisha kilio kwa wazazi wako. Unadhani hili ndio linatosha kufidia milioni 200 alizopoteza babako mzee Simba? Alizungumza vile huyu bwana Songoro na huku alikuwa anashika dudu yake vizuri na kutaka kusogeza zaidi mdomoni kwa binti Zamda ambaye bado alikuwa amefumba macho pamoja na mdomo wake tu. Lakini ghafla mlango unasukuma kwa nguvu pale pale na kufanya huyo mzee asitishe ile zoezi lake. Pumbavu, nani anaingia kwa fujo ndani ya chumba ambacho mimi nipo? Aliuliza pale mzee Songoro kwa sauti iliyokuwa na hasira na chuki ndani yake, na huku alikuwa anamwachia Zamda na kugeuka taratibu kutazama kule mlangoni ambako yule kahaba alikuwa tayari ameshatazama. Na wote wawili walimuona kijana mmoja mwenye umbo la wastani mrefu kiasi. Alikuwa na kifua kipana mwenye kuvaa t-shirt ya rangi ya kijivu na jinsi rangi ya blue. Chini alikuwa na raba nyeupe. Nyuma yake alikuwa anafuatwa na huyu jamaa ambaye alikuwa amekuja mwanzo. Alionekana kufadhaishwa kweli kweli na kitendo cha kijana huyu kusukuma mlango kwa nguvu. Samahani mzee, nilikuwa nadhani kwamba unafahamu juu ya ujio wangu mimi. Alizungumza vile kijana yule ambaye mkono wake haukuwa na kitu chochote kwa sauti ya utulivu kabisa ambayo hii ungeshindwa kabisa kuiweka upande gani kwamba ni sauti ya upole ama ilikuwa ni sauti ya dharau. Jibu hilo sasa likamkasirisha kweli kweli mzee Songoro ambaye yeye alimkazia macho kijana huyu ambaye alikuwa anamtazama bila uoga wowote ule. Kijana, nafikiri mzee Simba hajakueleza kwamba hapa alipokutuma sio sehemu salama kabisa kwako. Naona bahati ya kuwa hai mpaka dakika hii nakwambia. Alizungumza vile mzee Songoro, na huku yule mwanamke kahaba sasa alikuwa anaacha kumtazama kijana, anaanza kushika dudu ya yule mzee sasa ambayo sasa imeanza kulegea, anaipeleka mdomoni na kisha anaendelea kuinyonya kama kawaida. Kijana mgeni sasa anatazama tukio lile na kisha anapeleka macho kitandani ambako anamuona Zamda ambaye huyu alikuwa amekaa kwa uoga kitandani na kisha anamtazama tena bwana Songoro. Nimetanguliza samahani mzee kwa ustaarabu kabisa. Vipi sasa tunaweza kuingia kwenye biashara? Aliuliza pale kijana wale ambaye sauti yake unaweza kuzania kwamba alikuwa anazungumza kwa dharau, lakini ukweli ni kwamba sauti yake ilikuwa imejaa upole sana kama sura yake vile vile. Okay, kaa hapo sasa. Hakikisha una milioni 200 sasa hivi, wakati mimi nafidia usumbufu alioleta huyu mpuzi. Alizungumza pale yule mzee Songoro, na huku alikuwa anageuka na kumtazama Zamda ambaye huyu alikuwa ni mtupu kabisa sasa kama alivyozaliwa. Ukweli binti Zamda ambaye alishapata matumaini ya kutoka kwenye janga hili, sasa aliona kwamba kitumbua chake kinaliwa na pesa zinaondoka vile vile. Zamda alimtazama yule kijana na huku alikuwa anamwambia kwamba kijana yule asikubaliane kabisa na jambo kama lile, japo alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kijana huyu asingeweza kabisa kupingana na maamuzi ya mzee Songoro, mzee ambaye ni katili mmoja vijana shupavu na wakorofi kama wale waliokuja kumchukua nyumbani kwao. Zamda akamwona kijana ule sasa mwenye sura ya upole ya kuvutia, alikuwa anatikisa kichwa kwa masikitiko tu. Mzee, huwezi kabisa kufanya hivyo, tafadhali sana. Mimi nimeagizwa kumfikisha mtoto salama kabisa nyumbani kwao.
Alizungumza vile huyu kijana kwa sauti ya utulivu kama kawaida yake. Hapo sasa Zamda anainua tena uso wake na kisha kumtazama huyu kijana anayedai kwamba alikuwa ametuma kuja kumchukua amrudishe nyumbani kwao salama. Anamuona alikuwa anamtazama mzee Songoro. Zamda sasa anapeleka macho yake kwa mzee Songoro ambaye sasa anaonekana kukasirika. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa hapendi kupingwa katika maamuzi yake ama jambo ambalo alikuwa anahitaji kulifanya. Wewe ni nani mpaka unasema hapana mbele yangu mimi? Wewe ni nani? Aliuliza pale mzee Songoro, na alikuwa anageuka tena kumtazama yule kijana ambaye bado alikuwa anamtazama tu mzee Songoro, lakini alikuwa hana wasiwasi wowote ule. Halafu mbona sioni chochote ulichobeba? Fedha yangu iko wapi sasa? Aliuliza pale tena mzee Songoro kwa sauti iliyokuwa na uzito mkubwa wa hasira hivi. Zamda akamtazama kijana yule. Ni kweli kabisa hakuwa amekuja na kitu chochote kwenye mikono yake, na kiwango cha pesa ambacho alikuwa amesikia mzee Songoro alikuwa anataja, yani milioni 200, kisingewezekana kabisa kukaa kwenye mifuko ya suruali ya kijana huyu. Hapo sasa Zamda akaona kwamba kijana huyu hakuja kumsaidia, lakini pengine alikuwa amekuja kufanya mambo kuwa magumu zaidi, na sasa alianza kuvuta picha jinsi atakavyobakwa kwa hasira pale pale. Mkataba wangu na mteja wangu mimi ni kuja kumchukua Zamda na sio kuleta pesa, alizungumza pale huyu kijana kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa tulivu kabisa. Sio bwana Songoro aliyetoa macho ya mshangao kwa kujiamini kwa kijana yule. Hata yule jamaa ambaye alikuwa nyuma yake kijana huyu pia alishangaa kweli kweli, kwa nini huyu kijana alikuwa anajiamini mbele ya mzee Songoro, mzee ambaye kila mtu hapa mjini alikuwa anamuogopa. Iwe vipi huyu kijana alikuwa anajiamini kuzungumza kama vile mbele yake? Keni, hivyo umemtoa wapi huyu mtu? Mbona kama anaonekana kuwa na upungufu wa akili hivi? Hivyo naweza kweli kuzungumza ujinga kama huu mbele yangu mimi mzee Songoro mimi? Aling'aka vile mzee Songoro, na kwa alikuwa anamsukuma yule kahaba ambaye sasa alikuwa anaendelea tu kufa kama dudu yake. Ungesema kwamba alikuwa anamung'unya pipi, akadondokea pembeni akiwa mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Na kisha mzee Songoro sasa alianza kutembea kusogelea mlango, na huku alikuwa anarudisha dudu yake kwenye suruali na kufunga kabisa zipu. Hapo sasa hata binti yetu Zamda naye akajua kabisa kwamba kinachofuata pale ilikuwa na kuona wewe kijana alikuwa anafanywa kitu kibaya cha kutisha, maana mzee huyu sasa alionekana kukasirika kupita kiasi. Kijana, pengine leo ni siku yako ya bahati, maana mpaka sasa hivi tayari ningekuwa nimesha kutawanya ubongo wako mapema tu. Sasa nakutuma kwa mzee Simba, nenda kamwambie kwamba ninamalizana na binti yake kwanza na kisha nakuja kumchukua na mke wake kabisa. Alizungumza pale mzee Uredi Songoro kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira, na alikuwa anamtazama kijana huyu ambaye hakuonyesha kabisa dalili yoyote ya uoga wala wasiwasi. Hakuna mpango juu ya mpango mzee, huo ni utaratibu wangu nambari 4, alizungumza vile huyu kijana kwa kujiamini kweli kweli. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba utaratibu wako kijana unalazimisha kifo, si ndio manake? Alizungumza vile mzee Songoro kwa sauti ambayo ilikuwa na ghadhabu ndani yake. Manake ni kwamba namaliza jukumu la kumrudisha Zamda kwanza kwa baba yake, ndipo nitaweza kupakia kazi nyingine na kupeleka ujumbe wako kwa mzee Simba, alizungumza vile kijana yule ambaye kwa haraka haraka, hata wewe ndugu msikilizaji unayesikiliza sasa hivi angekutia hasira kwa majibu yake kama haya, maana ni kama alikuwa analeta utani kwa mzee huyu asiyependa utani kabisa. Hapo sasa mzee Songoro akashindwa kabisa kuvumilia upuuzi wa kijana huyu. Alimtazama yule kijana ambaye anaitwa Keni, ambaye huyu alikuwa anamtazama kijana huyu kwa macho ya mshangao pia. Keni huyu mjinga hapaswi kabisa kuolewa humu ndani. Nenda kama uliye nje, nadhani mwili wako unaweza kutusaidia kupeleka mzigo Zanzibar, alizungumza pale mzee Songoro, na kisha aligeuka na kuanza kutembea kurudi kitandani, na huku Zamda yeye alikuwa anamuona yule kijana wa Songoro, yani Keni, alikuwa anapeleka mkono wake kiunoni usawa wa makalio yake na kuibuka na bastola pale pale. Asipende bunduki mimi, alizungumza pale kijana yule. Safari alikuwa anaonekana kuchukia kidogo. Mpeleke huyo mpumbavu na hakikisheni mnahifadhi vizuri huo mwili wake, utatusaidia huo, alizungumza pale mzee Songoro. Na hapo sasa Zamda akamwona Keni alikuwa anamuonyesha bastola kijana mpole na kumamrisha atoke nje. Toka nje wewe fara. Unataka na sisi tuonekane maarufu kama wewe na kumbe hujaja na mzigo wa bosi, alizungumza pale Keni ambaye bado alikuwa amemnyoshia tu bastola kijana yule mpole. Mzee, pengine sijakuambia utaratibu wangu nambari 9, alizungumza vile kijana yule akimweleza mzee Songoro, na huku alikuwa anatoka nje na Keni akiwa anafunga mlango.
Hapo sasa Zamda akajua kabisa kwamba kinachofuata pale ilikuwa ni kusukumiwa dudu kwa hasira. Ni kama kijana yule mpole amekuja kufanya mambo kwa mabaya zaidi kwake. Utaniambia hata kuzimu, alijibu vile mzee Songoro kwa sauti ya juu kabisa iliyokuwa na kasiriko kubwa, na kwa alikuwa anafikia kitanda na kisha kufungua tena zipu yake na kutoa sehemu yake ya siri, na kisha alishika nywele za Zamda na kumvutia kwake, na kwa mkono wake mwingine alikuwa anashika dudu yake na kisha kusogeza kwenye mdomo wa binti huyo mdogo na mrembo ambaye anafumba tena mdomo wake kwa nguvu kama mwanzo. We malaya mdogo, hebu fungua hilo domo lako kabla sijabadilisha mawazo yangu sasa hivi. Umeona babako anavyonichezea mchezo eh? Alizungumza pale mzee Songoro, na huku alikuwa anavuta nywele za binti Zamda ambaye hakuwa na hatia yoyote. Na sasa alikuwa anaendelea tu kulia kwa kugugumia maumivu ya nywele zake pamoja na uoga bila kufumba mdomo wake. Hapo sasa Zamda ni kama alikuwa ameongeza hasira kwa mzee huyu, maana alimsukuma kwa nguvu kitandani pale pale. We mpuzi, hebu mgeuze ukaba mtoto hapa, alizungumza pale mzee Songoro akiwa anamwelezea yule mwanamke mwingine, na huku yeye alikuwa anamalizia kushusha suruali yake na kuivua kabisa. Na yule mwanamke sasa akamshika Zamda kwa nguvu na kumlaza kifudifudi, na kisha alimkandamiza kwa kumwekea mguu wake mgongoni na mikono alikuwa ameshikilia vizuri kabisa. Na hapo Zamda akajua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinataka kumtokea, hasa mara baada ya kumwona mzee Songoro alikuwa anajiandaa kupanda kitandani. Hakika binti Zamda alianza kupiga makelele ya kuomba msaada pale pale bila kujua kwamba kuna mtu yoyote anaweza kuja kumpatia msaada au la. Lakini kabla mzee Uledi Songoro hajapanda pale kitandani, mara ghafla ukasikia kishindo kikubwa nje ya mlango. Kilikuwa ni kishindo cha mtu akiwa anaanguka. Mzee Uledi Songoro akashtuka kweli kweli na kusitisha kupanda pale kitandani. Keni, mimi si nimekwambia kwamba sio hapa bwana? Nendeni nje bwana, mkamua huyo mshenzi. Kabla hajamaliza kuzungumza mzee Songoro, mara wakasikia tena kishindo kikubwa sana. Safari hii kilikuwa ni kishindo ambacho kilikuwa ni kishindo cha mlango ulikuwa na pepea na kujibwaga chini pale pale, na huku Keni alikuwa anafuatia juu yake. Ni wazi kabisa kwamba yeye bwana Keni ndiye alikuwa ameng'oa mlango ule mara baada ya kuangukia na kusukuma na kitu kizito kweli kweli. Hakika mshtuko ule aliokuwa ameupata mzee Uledi Songoro haukuwa wa nchi kabisa ya maziwa na asali. Ungemuona mara baada ya tukio hilo, nadhani ungecheka ama kumhurumia kabisa, maana alikuwa amepata mshtuko ulioambatana na mshangao wa mwaka, na huku alikuwa anatoa macho kumtazama Keni ambaye huyu alikuwa amelala juu ya mlango ule bila kujitikisa kabisa. Alibakia tu akiwa anakudolea macho mlango, ambapo mzee Songoro alipotazama akamwona yule kijana mpole alikuwa anaingia kama vile kwake hivi. Akaanza kumfuata moja kwa moja mpaka pale ambapo alikuwa amesimama, yani karibu kabisa na kitanda. Hapo sasa Zamda akamwona kwa ukaribu kabisa kijana yule ambaye ni kweli kabisa alikuwa na sura ya kuvutia. Alikuwa na mwili wa kumtamanisha kila mwanamke ambaye anapenda vitu vizuri. Tatizo ni kwamba safari hii kijana huyu alikuwa ameloa damu katika mkono wake pamoja na nguo zake, ambaye sasa alikuwa amesimama karibu kabisa na mzee Songoro ambaye alikuwa anatetemeka kwa uoga kweli kweli. Siku nyingine na kukumbusha kwamba huwa siwezi kuacha mpango njiani. Huo ni utaratibu nambari 9, alizungumza vile kijana huyo, na kisha alimgeukia Zamda ambaye huyu alikuwa uchi kabisa kama alivyozaliwa. Zamda Simba, si ndio? Aliuliza pale kijana huyu wakati ule yule kahaba sasa alikuwa ameshamwacha Zamda na kubakia pembeni akiwa anatetemeka kwa uoga tu. Zamda ambaye alianza kumwogopa kijana huyu akaitikia kwa kichwa kukubali kwamba yeye ndio alikuwa anaitwa Zamda Simba. Okay, basi inuka twende, alizungumza vile kijana huyu, na hapo sasa Zamda akainuka kwa haraka bila kujali hali ambayo alikuwa nayo. Akamsogelea kijana huyu ambaye alivuta shuka moja pale kitandani na kisha kumpatia Zamda bila kusema kitu. Na hapo sasa Zamda akaelewa kwamba hili shuka ambalo alikuwa anapatiwa lilikuwa na maana gani. Kwa hivyo sasa akajifunika haraka na kuanza kumfuata kijana wetu ambaye alianza kutembea kutoka nje. Alikuwa anamwacha mzee Uledi Songoro akiwa ametoa macho kwa mshangao mkubwa kweli kweli na kumtazama kijana huyu mpaka alipotokomea koridoni. Hawa washenzi wanamwachaje huyu mpuuzi ana henya henya kama hivi? Ngoja sasa nimuonyeshe kilichomnyonyoa nyani manyoya makalioni ni kitu gani? Alizungumza pale mzee Songoro, na huku alikuwa anavaa haraka suruali yake na kufuata bastola yake kwenye mfuko wa koti la suti ambalo alikuwa ameliacha kwenye kochi, na kisha alitoka nje ya kile chumba. Alimwacha ule kahaba alikuwa anastaajabu tu kwa kile ambacho alikuwa amekiona leo kikimkosa bosi wake Songoro. Maana kuna mtu yoyote mwenye jeuri ya kumfanya hivi mzee Songoro hapa mjini.
Akawa anajiuliza huyu kijana alikuwa anajiamini kitu gani mpaka kumletea jeuri mzee Songoro, mzee ambaye kila tajiri ama kila mtu hapa mjini alikuwa anamwogopa. Mzee Songoro sasa alipokuwa anaibukia kwenye korido akiwa amemwacha Keni amelala juu ya mlango vile vile, anakutana na miili ya vijana wake watatu ambao hawa siku zote wanafanya kazi ya kulinda korido, hasa yeye akiwa ndani ya chumba kile. Vijana wake aliwakuta walikuwa wamelala sakafuni juu ya vinimbi vya damu na walikuwa wametulia kimya kabisa, kwa maana kwamba walikuwa wamefariki dunia. Mungu wangu, ni kitu gani sasa hiki? Alishangaa kweli kweli mzee Songoro, na huku alikuwa anatembea kuelekea nje ambako alichokikuta ndicho kilimshangaza zaidi kule nje. Hivi huyu ni binadamu ama atakuwa ni shetani huyu? Alikuwa anazidi kujiuliza vile bwana Songoro ambaye alisahau kabisa uovu aliowahi kufanya kwa binadamu wenzake, na huku alikuwa na ushangaa tu uovu wa kijana huyu ambao alikuwa ameufanya. Vijana wake walikuwa wanamshangaza kweli kweli machoni mwake. Walikuwa wamelala chini kama wanaugulia maumivu, na huku damu zilikuwa zinavuja kutokea kwenye majeraha makubwa katika sehemu mbalimbali za miili yao. Wakati ule ule sasa mzee Songoro alikuwa anashuhudia gari ya BMW jeusi la kisasa kabisa lilikuwa linaondoka kwenye eneo la nyumba yake. Ilikuwa imezungukwa na miti mirefu na vichaka vilivyokuwa vimejifunga hivi. Hatakuwa ni nani huyo mpuzi huyo? Na Simba atakuwa amemtoa wapi huyo mpuzi? Alikuwa anajiuliza pale bwana Uredi Songoro swali ambalo wengi wetu tungependa kujipatia jibu lake. Na huku alikuwa anajipapasa mfukoni na kutoa simu yake ambayo hii alikuwa ameikosa kwenye mfuko hiyo. Yaani huyo mshenzi lazima nimjulishe kwamba mimi sio mtu wa mchezo kabisa hapa mjini. Alizungumza vile bwana Songoro, na huku alikuwa anarudi ndani kwa haraka pale pale. Mashariki mwa pwani ya Afrika, barabara ya Mji Mwema pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam, lilionekana gari aina ya BMW 7 ilikuwa linatembea kwa mwendo wa kasi ya kilomita 180 kwa saa, kati ya kilomita 280 zilizoainishwa kwenye dashboard ya gari hilo la kisasa kabisa kuelekea upande wa Kigamboni, ambako huko lilitumia kama dakika 5 tu kutembea kilomita 8 mpaka kufika kivukoni, yani upande wa Kigamboni kule. Ndani ya gari Zamda binti Simba aliyekaa siti ya nyuma ndani ya gari hilo la kifahari lenye kiyoyozi chenye kuleta ubaridi wa kupendeza, na huku alikuwa amejivingila na shuka ambalo alikuwa amevaa kule kwa mzee Songoro mwilini mwake. Alimtazama kijana huyu kwa macho ya uoga na wasiwasi kabisa, maana kile ambacho alikuwa amekishuhudia kwa macho yake mwenyewe ndani ya jumba la bwana Songoro hakikuwa ni kitu cha mchezo kabisa. Hata fanani kabisa na mambo ambayo ameyafanya kule. Alikuwa anawaza vile binti Zamda, na huku alikuwa anamtazama tu dereva wa gari hilo ambaye licha ya kumtoa katika mikono ile hatari ya bwana Songoro, lakini pia bado alikuwa hajaamini kabisa kama yuko sehemu salama bado, ama alikuwa amevuka mkojo tu amekuja kukanyaga moto. Samahani kaka, unanipeleka wapi? Aliuliza vile binti Zamda wakiwa wamesimama mita chache kutokea kwenye lango la kivuko. Walikuwa nasubiri tu pantoni amalize kushusha ili kusudi wengine wavuke pia na kupeleka kwa mteja wangu, alijibu vile kijana yule kwa sauti tulivu kabisa bila kuongeza neno jingine. Hapo sasa Zamda alishtuka kidogo. Mteja wako ni nani? Ni kwa nini sasa usiniache mimi niende zangu tu? Aliuliza vile Zamda kwa sauti ambayo ilianza tena kutengeneza kilio cha kwikwe pale pale. Utaratibu nambari 9 unanilazimu kukufikisha sehemu husika, alizungumza vile kijana huyu ambaye sio sauti tu, hata sura yake ilikuwa ni sura ya upole kama Felix Mwenda tu, na kama ungemwona kwa sasa hivi usingedhania kabisa labda pengine alikuwa ametoka kufanya shambulizi la kunuia kabisa kama hilo. Mteja wako anayesema wewe anaitwa nani? Unaweza kuzungumza na babangu akakulipa pesa unazotaka kusudi niachie niende zangu nyumbani, alizungumza vile binti Zamda kwa sauti ya kuomboleza kama kawaida. Wakati ule tayari magari yalikuwa yameshaanza kuingia kwenye pantoni, na dereva wa gari hili BMW la kisasa kabisa naye aliondoa gari na kuingiza kwenye pantoni kama kawaida. Mteja wangu ni baba yako mzee Simba. Unaweza kukaa kimya sasa? Aliuliza vile kijana huyu. Wakati ule ule sasa kuna ujumbe uliingia kwenye simu yake, naye aliegesha gari sehemu ambayo alikuwa anastahili, na kisha alichukua moja kati ya simu yake kati ya simu nne ambazo zilikuwepo kwenye dashboard ya gari hilo, akaitazama simu ile, akafungua ujumbe ambao ulikuwa umeingia kwa njia ya WhatsApp. Happy birthday pacha. Vipi habari za siku nyingi? Kwa mara ya kwanza kabisa Zamda alimuona kijana huyu alikuwa anachia tabasamu ambalo hili halikudumu kwa muda mrefu. Oh, kumbe leo ni birthday yangu eh? Alijiuliza kijana huyu kwa sauti ya kunong'ona, na kwa tabasamu lake usoni lilikuwa linayeyuka pale pale. Na sasa aliandika ujumbe kurudisha kwa yule ambaye alikuwa amemtumia. Pacha, kumbe bado unanikumbuka eh? Happy birthday pamoja na wewe pia. Alipomaliza kuandika ujumbe huo sasa aliutuma kwa namba ile ile ambayo ilikuwa imeandikwa pacha, na picha ya jarida iliyokuwa juu ilikuwa ni ua jekundu la waridi. Hajabadili hata hii picha jamani, miezi yote, alijisemea vile huyu kijana. Wakati ule watu walikuwa wanamaliza kuingia kwenye pantoni, na ile pantoni sasa likaondoka taratibu kuelekea ng'ambo ya bahari, yani upande wa Magogoni maarufu kama feri sasa. Na huko ndani ya gari hili BMW kimya kilikuwa kimetawala tu. Sasa hata Zamda alikuwa ameanza kuamini kwamba alikuwa anapelekwa kwa baba yake mzee Simba. Alikuwa anamtazama kijana huyu kwa macho ya kipekee kabisa. Alikuwa anatamani kumuuliza swali moja la mwisho. Hii ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2014, yani tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2014, kipindi ambacho tetesi za vita zilikuwa zimeenea kila kona ya Afrika. Vyombo vya habari vilikuwa vinazungumzia habari za machafuko ndani kwa ndani ya nchi nyingi za Afrika, migogoro baina ya mataifa kwa mataifa mengine yalikuwa yanajaribu kutupiana maneno na kutunishana misuli. Nchi kubwa zilikuwa zinajaribu kukemea matendo haya, na huku baadhi yao sasa walikuwa nafadhili machafuko hayo kwa pesa nyingi ambazo walikuwa wanatoa, ambayo yalienda sambamba kabisa na kusambaa kwa biashara haramu ya silaha na madawa ya kulevya. Hivi vyote vilisababisha matukio ya kihalifu kuongezeka zaidi kwenye nchi mbalimbali, kama vile ujambazi, utekaji nyara kwa matajiri na watu mashuhuri kama familia zao, yani kama sio wake basi ni watoto. Utekaji ambao uliishia kwa mtekaji kudai fidia kubwa ya pesa ambayo hii kama haitotolewa ama mhusika kitaarifu jeshi la polisi kuhusu tukio hilo, basi angekutana tu na mwili wa mpendwa wake ambao huu ungekuwa labda pengine umetenganishwa na kichwa chake, sambamba na matukio mengine mengi ya kudhalilisha kama vile ubakaji na mambo mengine hasa yaliyokuwa na ukumba wanawake. Hofu zilikuwa zimetapakaa kila kona ya Afrika, hasa kwenye majiji makubwa kama vile Goma na Beni huko DRC, Kigali nchini Rwanda, Mombasa na Nairobi nchini Kenya, Kampala pamoja na Entebbe nchini Uganda, Blantyre huko Malawi, Maputo Msumbiji. Hakika ni karibia sehemu nyingi za Afrika kasoro nchi ya Tanzania tu pamoja na Mbogolendi ambako serikali zao zilikuwa zimechukua tahadhari kubwa sana za kiusalama. Japo tetesi za kuwa nchi hizo zilikuwa zimegeuka kuwa maficho ya viongozi na watu wanaojihusisha na matukio hayo ya kihalifu zilikuwa zinazidi kusambaa na serikali kuanza kuwasaka watu wale. Hivi hawa watu ni kwamba wamechoka ugali katika amani ama ni namna gani? Alikuwa anauliza vile mzee mmoja wa makamu ambaye alikuwa amekaa juu ya kochi moja kubwa la watu watatu, na huku pembeni yake walikuwa wanaonekana watoto wadogo ambao kwa haraka haraka ni kama walikuwa na miaka kuanzia 3 mpaka 6 hivi, ambao nisingeweza kusema kwamba ni watoto wake, lakini pengine ni wajukuu hivi ambao hawakuwa na uwezo wa kumjibu mzee huyu kile ambacho alikuwa ameuliza. Alikuwa anatazama tu habari kwenye TV kupitia shirika moja kubwa la habari duniani. Wakati huo sasa, taarifa iliyokuwa inazungumziwa ilikuwa ni machafuko pamoja na maovu yanayoendelea duniani kote. Mara simu yake iliyokuwa mezani ikaanza kuita pale pale. Akaichukua simu ile na kisha kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Songoro anajipya gani bwana usiku huu? Alijiuliza pale mzee huyu wa makamo kabla hajapokea simu ile na kuiweka sikioni. Halo, niambie mkurugenzi. Alizungumza pale mzee huyu na huku alikuwa anatazama kwenye moja kati ya kuta zake akiwa analenga sehemu iliyokuwa na picha tatu. Kaka Isia, nilikuwa naomba msaada wako. Ilisikika sauti kutoka upande wa pili, sauti ambayo ilionyesha kabisa wazi kwamba ilikuwa katika mshangao ama mshtuko mkubwa kweli kweli. Niambie bwana Songoro, msaada gani ambao ulikuwa unahitaji? Aliuliza vile mzee huyu, na huku alikuwa anaitazama picha ya upande wa kushoto ambayo ni picha ya mama mmoja mtu mzima. Chini yake kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa Esther Mwanya. Aise kaka, sikuwa nategemea kabisa kuwa na mtu kama huyu hapa Tanzania. Ni maajabu kweli kweli yani. Alizungumza pale tena bwana Songoro ambaye ni wazi kabisa kwamba alikuwa katika mshtuko mkubwa sana kiasi cha kumshangaza hata mzee huyu ambaye alikuwa ameganda na simu sikioni mwake tu. Maana alikuwa hajawahi kabisa kumuona mbabe kama huyu bwana Songoro eti yupo katika hali kama hii ya hofu. Sijakuelewa bwana Songoro, kitu gani kimetokea? Hebu nieleze kinagaubaga nijue na kusaidia vipi bwana Songoro.
Alizungumza pale mzee huyu na huku alikuwa anahamisha macho yake kwenye picha ya upande mwingine wa kulia. Alitazama picha ya mwanamke mwenye makadirio wa umri kati ya miaka 32 mpaka 34 hivi iliyokuwa na maandishi Agnes Ulenje. Aisee kaka, nakwambia kabisa kwamba kuna mpuzi hapa imemvamia hapa kwangu hapa sasa hivi, amefanya vurugu ya ajabu kweli kweli. Yaani nakwambia kabisa kaka kwamba sikutegemea kama kuna mtu anaweza kucheza na korodani zangu kwa dharau kama hii. Alizungumza pale Bwana Waredi Songoro kwa sauti ile ile ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba leo alikuwa amepata mbabe wake. Hakika mzee wetu hapa akajikuta akiwa anajitabasamulia mwenyewe tu. Na huku alikuwa anatazama picha ya katikati ambayo hii ilikuwa ni picha ya kwake mwenyewe, ambayo hii ilikuwa inamuonyesha akiwa amevalia mavazi ya jeshi la polisi na huku nyota zilikuwa zinang'aa mabegani mwake, na chini ya picha hii kulikuwa na maandishi makubwa SP Kenneth Paul Ulenje. Bwana Songoro, mimi nakuja sasa hivi, sawa? Nieleze tu uko wapi. Alizungumza pale mzee huyu na huku alikuwa anainuka pale kwenye kochi na kuanza kutembea kuelekea upande wa vyumbani. Alikuwa anapishana na mama mmoja mtu mzima ambaye huyu alikuwa anatokea upande wa jikoni hivi. Sasa mzee, kabla hujaanza safari ya kuja huku, hebu hakikisha unatuma polisi wa wae barabara ya posta ya zamani wakalikamate gari BMW 7 jeusi, namba sijazikariri bado, maana aliondoka na spidi kali sana hapa, lakini ndani kuna watu wawili. Dereva ambaye anahitaji ni muue kwa mkono wangu mimi mwenyewe, pamoja na msichana mdogo ambaye lazima pia nimpate akiwa hai. Nataka nimbaki mbele ya baba yake mzazi. Alizungumza pale Bwana Songoro kwa sauti ambayo ilikuwa inamaanisha kweli kweli hiki ambacho alikuwa amezungumza. Wakati ule sasa Bwana Ulenje yeye alikuwa anafungua mlango wa chumbani kwake pamoja na mke wake. Usijali kabisa Bwana Songoro, sasa hivi napiga simu na wengine pia wanakuja hapo kwako si muda mrefu, kwa hivyo hakikisha unafagia uchafu wote. Sasa sauti ya Bwana Ulenje inasikika kutokea chumbani, na kwa mama yule ambaye ndiye mwenye picha ya upande wa kushoto, yani Esther Mwanya, alikuwa anatoa macho kwa mshangao kweli kweli kutazama mlango wa chumba chao. Alikuwa anatamani kuuliza, lakini hakuwa na sababu ya kufanya hivyo kwa haraka kama vile, maana vitu kama hivi hutokea mara nyingi sana kutoka fahamiani na Bwana Ulenje, hasa kutokana na kazi zake za kijeshi na kipolisi ambazo alikuwa nazo. OCD toa askari 10 wa Posta target gari ya BMW 7 jeusi linatokea kivukoni mida hii, fanya haraka sana. Pia wasiliana na askari wa pale feri wahakikishe wanalizuia gari hilo. Ilisikika sauti ya mzee Ulenje kutoka chumbani vile vile ambako alitumia dakika 3 tu akafungua mlango na kisha kutoka nje, na huku alikuwa anaendelea kuzungumza na simu vile vile. Lakini pia chagua askari wengine 6 waambie kwamba tukutane kivukoni sasa hivi, naenda nao Kigamboni. Alizungumza pia mzee Ulenje na kisha alikata simu na kumtazama yule mwanamke mtu mzima. Mke wangu mimi anatoka mara moja, kuna dharura mara moja imetokea kazini kule. Alizungumza pale kamishna wa polisi Bwana Ulenje, na kisha bila kusubiria mke wake atajibu kitu gani ama kuzungumza nini, alichukua funguo zake za gari juu ya kabati na kisha kuondoka zake na kutoka nje. Dakika 5 baadaye tayari kituo kidogo cha kivukoni kilikuwa kimeshapata taarifa ya kuzuiwa kwa gari aina ya BMW 7 jeusi ambalo hili lilikuwa linatarajiwa kuvuka kwa pantoni muda mfupi ujao. Wakati askari wawili wa jeshi la polisi wenye vyeo vya constable walikuwa wametulia tu kwenye geti la chumba tayari kukagua gari moja baada ya jingine ambalo hili litakuwa linapita pale kutoka kwenye pantoni. Macho yao yalikuwa baharini kulitazama tu pantoni ambalo hili lilikuwa sasa linaacha geti la upande wa pili, yani wa Kigamboni, na kuanza kuja upande wa huku kivukoni. Wakati polisi hawa wanatazama lile pantoni, mara wakaliona gari aina ya Land Rover Puma lilikuwa linaingia pale kwa kasi na kusimama kwenye maegesho ya magari ya kituo kidogo cha feri kilichopo karibu kabisa na yaliposimama magari ya abiria, yani daladala. Na kisha walishuka askari 10 wakiongozwa na askari mwenye cheo cha AISP, na wote walikuwa na bunduki aina ya SMG mikononi mwao. Walianza kutembea kwa haraka kuingia ndani ya eneo la kivuko. Bunduki zao walikuwa wametazamisha chini kwa mwendo wa kutawanyika, mwendo ambao kiutendaji unaitwa mwendo mchanganyiko, ambao mara nyingi huwa unatumika kupita kwenye makundi salama ya raia. Sharti lake ni kwamba mitutu ya bunduki yote iwe imetazama chini kama walivyofanya askari hawa. Raia walikuwa wanawatazama tu askari hawa mara moja bila kuwashangaa, waliendelea tu na safari zao kama kawaida. Maana nchi hii ya Tanzania siku zote ni nchi ya amani. Raia wasingetilia shaka lolote kuonekana kwa polisi hawa wakiwa na bunduki kama hizi ambao waliingia kivukoni kupitia barabara ya magari. Walikuwa na wafuata tu wale askari wawili. Wakati ule pantoni ilikuwa linazidi kusogea tu na lilikuwa lina ukabili ufukwe wa Magogoni katika guba hii ya bandari ya Salama.
Askari walifika pale kwenye geti ambalo mara zote huachwa wazi kabisa kwa ajili ya magari kutoka, lakini leo geti hili lilikuwa limefungwa. Constable mmoja kati ya wale wawili sasa alisalimia kwa salamu ya kijeshi kwa maana ya saruti. Jambo afande, alisalimia vile huyo constable, na huku kiganja cha mkono wake wa kulia kilikuwa usawa wa jicho lake la kulia. Jambo constable, nadhani taarifa ameshazipata na ndio maana mpo hapa kwenye geti, si ndio? Alizungumza pale afisa ambaye alikuwa na alama ya nyota moja kila upande wa bega lake, na huko naye pia alikuwa anapiga saluti na wote walishusha mikono yao. Ndio afande, na tena kwa bahati nzuri wakati taarifa inakuja ndio pantoni lilikuwa linaondoka kuelekea ng'ambo, na ndio hilo sasa linageuka, alizungumza vile yule polisi constable. Okay, sawa, sasa sikiliza kutoka kwangu askari, sawa. Target ni gari BMW 7 jeusi. Ndani kuna watu wawili, mwanaume pamoja na mateka wa kike, alizungumza vile huyu askari AISP. Wakati ule pia askari walikuwa wamesimama kwa kujipanga mstari ambao huu walikuwa wanatazama kule pantoni lilikokuwa linakujia, yani baharini kule ambako sasa pantoni lilikuwa linaonekana linakuja taratibu kulenga gati la kushushia abiria. Wakati polisi hawa wanaendelea tu kutazama hili pantoni sasa lilikuwa linashusha mlango wake kwa ajili ya kushusha abiria, mara wakaliona gari jingine la polisi ambalo hili lilikuwa na askari watano ndani yake, nao pia walikuwa na bunduki mikononi. Nyuma kulikuwa na gari jingine dogo la kiraia Toyota Prado ambalo hili walilitambua mara moja kwamba lilikuwa ni gari binafsi la kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Mashariki. Hapo sasa huyu AISP akalisogelea gari hilo la kiraia ambalo sasa lilikuwa linaonekana kwa wazi kabisa. Kioo cha upande wa dereva kikashushwa na kisha kupata nafasi ya kumwona bwana Orange ambaye huyu alikuwa anapiga saruti kikakamavu kuwasalimia askari. Shikamoo afande. Sisi tupo hapa bado tunasubiri pantoni ili kusudi kulikamata hilo gari lililoshukiwa, alizungumza pale huyo inspekta msaidizi, na huku alikuwa ameganda na sauti yake kichwani. Vizuri sana inspekta, wacha na mimi sasa nishuhudie kabla sijavuka, alizungumza pale bwana Orange, na hapo inspekta akaonyesha ishara ya kufunguliwa kwa geti, yani lile la upande wa kutokea magari, na magari yale mawili sasa yakaingia, yani la polisi na hili la bwana Orange. Dakika chache baadaye sasa bwana Orange pamoja na askari aliyokuwa amekuja nao wakiwa wameshashuka kutokea kwenye magari na kuungana na wenzao, waliwaona watu walikuwa wanaanza kushuka kutokea kwenye pantoni sambamba na magari ambayo haya yalikuwa yanaanza kutoka taratibu kwenye pantoni. Na sasa walifungua geti kidogo na huku walikuwa wanaruhusu gari moja moja. Ilikuwa ni mara baada ya kujiridhisha kwamba sio lile waliokuwa wamelihitaji. Muda wote wa zoezi askari walikuwa makini kweli kweli kwa ukaguzi, na huku bunduki zao zilikuwa tayari mikononi mwao kukabiliana na jambo lolote ambalo hili lingeweza kutokea. Pengine zoezi lilitumia kama dakika 20 hivi, lakini ukweli ni kwamba mpaka gari la mwisho kabisa linatoka kwenye pantoni hawakuwa wameliona gari ambalo lilikuwa linafanana na hilo ambalo walikuwa wametajiwa, yani BMW 7 jeusi. Imekaaje sasa inspector? Mna uhakika kutoka taarifa itolewe pantoni halikuvuka ile? Aliuliza pale CP Ulenje kwa sauti ya mashaka. Ndio afande. Mara tu tulipopigiwa simu tulikuja hapa mara moja na kisha kufunga ile geti. Wakati wa pantoni ilikuwa linaondoka kuelekea Kigamboni na ndio hili ambalo limerejea. Aliyejibu alikuwa ni ule constable wa kituo cha feri. Pengine sasa hivi ndio atakuwa anasubiria pantoni la kule. Hebu ingizeni gari kwenye pantoni mkatazame upande wa pili kule, alizungumza pale CP Ulenje, kamanda wa kanda maalum mkoa wa kipolisi wa Mashariki, na kisha kaliwasha gari lake na kuliingiza kwenye pantoni, na huku gari la askari wale ambao walikuwa wamekuja nao pia lilikuwa linafuata nyuma yake. Walikuwa na washa wale wengine walikuwa wanaingia kwenye gari lao wakiongozwa na inspekta na kuingia kwenye pantoni kama ambavyo alikuwa ameagizwa. Ukweli ni kwamba mawazo yao hayakuwa sawa kabisa hawa askari wote. Maana mida hii tayari hili gari BMW 7 jeusi lilikuwa kwenye foleni ya Magomeni usalama, lilikuwa linasubiri taa ya kijani liweze kuendelea tu na safari. Ndani ya gari Zamda ambaye huyu alikuwa ameshabaini kwamba dereva wake sio mtu wa kuhatarisha kwake, alikuwa anapata hamu ya kumfahamu kijana huyu alikuwa ni nani, maana alikuwa na sura ya upole na pengine kujenga naye urafiki kabisa, japo yeye hakujua kabisa ni urafiki wa aina gani anaotamani kwa kijana huyu, lakini Zamda akajikuta akiwa anavutiwa kweli kweli, maana alichokiona kilikuwa ni kikubwa na chenye maana kubwa sana katika maisha yake. Zamda akiwa siti ya nyuma amekubatia tu shuka ambalo lilikuwa limehifadhi utupu wake. Alikuwa anamtazama kijana dereva ambaye huyu alikuwa ni mvivu kweli kweli wa kuzungumza. Alionekana kwamba alikuwa makini na barabara muda wote tu.
Japo mara kadhaa alikuwa anamuona alikuwa anashika simu yake na kusoma ujumbe na kisha anajibu, na huku alikuwa katika mwendo mkali kweli kweli barabarani. Samahani kaka, kwani wewe unaitwa nani? Aliuliza pale binti Zamda, na huku alikuwa anajitabasamulisha mwenyewe. Na wakati ule sasa ukaingia ujumbe kwenye simu ya kijana wetu. Ilikuwa ni namba ile ile ambayo alikuwa anawasiliana naye na mtu ambaye alikuwa anamuita Pacha. Unasherehekea wapi leo birthday yako Pacha? Ndivyo ilivyokuwa imeuliza ile message, naye sasa akajibu kwa haraka pale pale. Nipo ofisini leo. Tena nilishasahau kabisa kama leo ni siku yangu ya kuzaliwa ise. Alimaliza kuandika ule ujumbe na kisha akautuma, na akatulia na kutazama mbele tu ambako sasa magari yalikuwa yameshaanza kutembea kuelekea Kinondoni. Hapo sasa Zamda akajua kabisa kwamba hakuwa na dalili ya kujibiwa swali lake. Dereva jamani, mimi si nimekuuliza swali, unaitwa nani? Aliuliza pale Zamda binti Simba ambaye mpaka sasa alikuwa ameshaona dalili ya kuelekea nyumbani kwao. Hakuna kujua majina. Huo ni utaratibu wangu nambari 1. Alijibu vile kijana yule ambaye umri wake ni kati ya miaka 23 mpaka 24 hivi. Na huku alikuwa anachukua simu yake na kisha kutazama ujumbe uliokuwa umeingia. Akafungua ujumbe na huku alikuwa anazidi kukanyaga mafuta tu. Kwani wifi haja kufanya surprise jamani pacha? Ama ndio bado hujampata? Mwisho wa meseji ile kijana wetu alitabasamu kidogo, alafu alitulia kidogo kabla ya kujibu meseji ile. Kwa hiyo sasa wewe dereva, hata mwanamke wako hakujui kabisa jina unaitwa nani? Aliuliza pale binti Zamda, na huku alikuwa anajaribu kucheka kidogo, maana alikuwa anadhani kwamba kijana huyu mwenye uwezo wa kupigana alikuwa anafanya utani tu katika utoaji wa majibu yake. Kijana wetu hakujibu kitu zaidi, alikuwa busy tu na ujibuji wa meseji kutoka kwa pacha wake tu. Bado, alijibu vile kwa ufupi tu kijana wetu, na kisha kutuma ile meseji, na kisha aliandika meseji nyingine. Samahani pacha, wacha kwanza nimalize kazi hapa ofisini, alafu nikifika nyumbani nitakucheki. Aliandika vile meseji alafu akaituma kwenye nambari ile ile ya pacha iliyokuwa na picha la waridi kwenye profaili yake. Alafu sasa alipomaliza akaweka simu pembeni na huku alikuwa anaachia pedali ya mafuta na kukanyaga breki kidogo pamoja na clutch. Alafu alipunguza gia kutoka nambari 5 kwenda 4 na kisha 3, na kusababisha gari lipunguze mwendo kabisa wakati wanakatiza maeneo ya Kinondoni Studio kwenye kituo cha daladala. Na alipokivuka tu aliongeza mwendo na huku alikuwa anapanga gia kama anafanya mchezo wa utani hivi, na kulifanya gari lizidi kwenda mbio. Na wakati ule ule sasa akasikia moja kati ya simu zake 4 ilikuwa inaita. Hapo sasa kijana wetu hakuhangaika kabisa kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Alichukua kitu fulani mfano wa earphone kutoka kwenye dashboard yake na kisha kupachika kwenye sikio lake moja, akabofya kitufe cha kupokelea kwenye ile simu yake kubwa ya kisasa. Halo, ni dereva hapa nakusikiliza tafadhali, alizungumza pale kijana huyu na kisha akatulia kusubiria upande wa pili. Mambo vipi Suka? Ilikuwa ni salamu kutoka kwenye sauti tamu ya kike iliyokuwa na pozi ya kubembeleza hivi, sauti ambayo ingepaswa apewe mume wa mchumba mwenye kutoa huduma. Kwa watu wanakusikiliza tafadhali, alizungumza pale kijana wetu, na huku alikuwa anatazama ile simu kama ni kweli simu ya kazi ama alikuwa amefananisha. Ni kweli kabisa simu ile ilikuwa ni simu ya kazi, simu ambayo huwa anatumia kuwasiliana tu na wateja wake wanaohitaji huduma ya usafiri tu. Nimefurahi sana kusikia hivyo jamani, alizungumza pale huyo mwanamke ambaye kama ungepata bahati ya kumsikiliza jinsi ambavyo alikuwa anazungumza kwa namna ile, ungesema labda pengine ni watu ambao walikuwa wanashiriki mapenzi na kijana huyo. Yana kusikiliza bosi, nipatie jukumu tu, alizungumza pale dereva ambaye huyu alijua kwamba mpigaji hajakosea kabisa namba, na alikuwa anajua fika kwamba ile simu ilikuwa ni kwa ajili ya kazi tu. Okay, sawa Suka, sasa kesho nilikuwa nahitaji unisafirishe mzigo wangu unatoka Mwenge karibu na NMB kwenye duka limeandikwa Mama Space. Ukifika pale wajitambulishe kama dereva tu. Mzigo utaupeleka Shekilango pale Sister Fada Motel. Muda ni saa 2 kamili usiku. Chumba nambari 8 ghorofa ya 4. Alizungumza vile yule mwanamke mwenye sauti ya kike ya kupenda kubembeleza iliyojaa ushawishi na hamasa katika harakati za kitandani. Okay, sawa basi, naomba nipatie hali ya uzito wa mzigo, daraja la mzigo na usalama wa usafirishaji pia, aliuliza pale kijana wetu mpole ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuendesha gari kwa spidi kama vile alikuwa analazimika kwenda na muda fulani hivi. Wakati ule walikuwa anakaribia njia panda ya Morocco. Uzito haufiki hata kilo 1. Usalama ni mkubwa sana, thamani yake ni 200,000. Alijibu vile huyu mwanamke kwa sauti ile ile ambayo kama una uwezo wa kujaji mtu kupitia sauti, basi ungejua kwamba uzuri wa mwanamke huyu sio uzuri wa taratibu kabisa. Alikuwa ni mwanamke wa mjini mwenye maisha ya hali ya juu kabisa.
Hapo sasa dereva wetu alishusha pumzi ndefu na kuchoka hivi, maana yeye alikuwa amezoea kusafirisha mizigo ya hatari, lakini sasa naambiwa kwamba mzigo haukuwa na hatari yoyote na thamani yake ilikuwa ni 200,000. Hapo sasa akaona kwamba ilikuwa ni utani hivi, lakini kutokana na utaratibu wake nambari 7 hakutakiwa kabisa kudharau kitu wala mtu yoyote. Okay, sawa, sasa malipo ni shilingi 50,000 utanipatia nikifikisha mzigo, lakini utatakiwa kuzingatia kwamba hakuna ujanja. Huo ni utaratibu wangu nambari 5. Alizungumza pale dereva akiwa anataja 50,000 kwa kutegemea kwamba mwanamke huyu angegoma bei kubwa na kugairi kabisa mpango. Wala usiwe na wasiwasi kabisa Suka, na tukienda sawa basi nitakuongezea hata 50,000 nyingine tena. Alizungumza vile huyu mwanamke na huku alikuwa anazidi kuipoza sauti yake. Okay, sawa, sasa mpango umekubaliwa. Alizungumza pale dereva na kisha kukata simu. Wakati ule alikuwa anapunguza mwendo kuingia njia panda ya Moroko na kukata kushoto kuelekea barabara ya Mwenge, na kisha aliongeza mwendo bila kujali meseji ambazo hizi zilikuwa zinaingia kwenye simu ile nyingine. Muda wote msichana mdogo Zamda yeye alikuwa anamtazama tu kijana huyu kwa macho ya viulizo na kushindwa kabisa kupata majibu juu yake. Wakati kama huu sasa, kusini mashariki mwa Tanzania, pembezoni mwa mto Ruvuma, kaskazini mashariki mwa Msumbiji, ndani ya nchi ndogo ya kifalme, nchi ambayo ilisahaulika katika ramani ya dunia kutokana na kuchelewa kutambuliwa na Umoja wa Mataifa, nchi ya Mbogoland inayoongozwa na Mfalme Elvis Mbogo wa kwanza, kusini mwa mji wa Trench Town, nje kidogo mwa jiji la Trench Town, pembezoni mwa barabara ya kuelekea upande wa Msumbiji, katika kitongoji kidogo cha Majile. Mji ulikuwa umechangamka kweli kweli kwa burudani. Kama unavyojua mji huu jioni nyakati kama hizi watu wanatumia muda huo na familia zao, hata wapenzi wao pia, kupata burudani katika bustani na viunga vya jiji, na huku walikuwa wanapata vinywaji na vitafuno mbalimbali pia. Lakini hayo hayatuhusu sisi. Sisi twende moja kwa moja mpaka kwenye jengo moja kubwa la ghorofa 12 ambalo hili lilikuwa halijamaliziwa ujenzi wake, lililokuwa limezungushiwa uzio wa mabati kama wanavyofanya wakandarasi wengine wanapofanya ujenzi mkubwa kama huu. Ndani ya uzio huu yanaonekana magari 8 ya kifahari. Ni jambo la kawaida kabisa kwa nchi kama hii kuona magari kama haya ya kifahari, maana wananchi wengi ni matajiri kweli kweli. Lakini licha ya magari haya 8, pia kulionekana vijana 15 waliovalia nguo nyeusi, kwa maana kwamba suruali nyeusi za jinsi pamoja na t-shirt nyeusi ambazo hizi zilikuwa zimekamata vizuri kabisa miili yao. Kichwani walivalia kofia nyeusi za kepu, Waswahili huita kapero. Mikononi mwao walikuwa na bunduki ambayo hii ilitengenezwa nchini Ujerumani. Ilikuwa na mtutu wa mzigo wa milimita 5.5. Kwa faida ya msikilizaji, aina hii ya silaha ndiyo iliyotumika kumua Osama bin Laden mwaka 2011. Walionekana kuwa makini kweli kweli vijana hawa katika ulinzi wa eneo hilo lililokuwa na mwanga hafifu. Vijana hawa walionekana wakiwa wamejipanga na kuachiana nafasi mita kama 10 hivi mpaka 15 eneo lote hili la mbele. Achana sasa na eneo hili lote la nje. Huko ndani sasa, katika moja kati ya kumbi za jengo hilo lililokuwa na giza, zilionekana taswira za vimvuli tu vya giza vya watu kama sita hivi ambao hawa kiukweli usingeweza kabisa kuona sura zao. Walionekana kuwa katika mpango fulani mzito kweli kweli. Bwana James Carvin alitoroka nchini mwaka 1988. Alikimbilia Tanzania ambako huko alianzisha tena biashara zake na akawa mfanyabiashara mkubwa sana na tajiri pia. Alizungumza vile mmoja kati ya wale watu ambaye huyu alikuwa amesimama mbele yao, na huku wengine watano walikuwa wamesimama kwa kutengeneza nusu mwezi hivi, na huku alikuwa anaonekana kumsikiliza kwa makini kweli kweli bwana huyo. Bwana James Carvin ambaye kwa sasa anamiliki viwanda vikubwa vya vyakula, unga pamoja na vinywaji huko Tanzania, alikimbia nchini akikwepa tuhuma za uhaini, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anafadhili kikundi cha kijeshi cha waasi wa zamani kilichofahamika kwa jina la Harakati za Uhuru kwa Damu. Alizungumza pale tena huyu ambaye walikuwa wanamtazama, ambaye kwa haraka haraka alikuwa anaonekana kuwa alikuwa ndio na umri mkubwa kuliko hao. Naamini kabisa Bwana James atakuwa na hasira kali sana na serikali. Kwa hivyo akielezwa kile ambacho anatakiwa kufanya juu yetu, lazima ataungana na sisi tu na kutusaidia kulipa kontena 20 za silaha, mabomu pamoja na risasi kwa ajili ya mapinduzi, pamoja na kutusaidia chakula kwa ajili ya askari wetu waliopo msituni. Alizungumza pale huyu jamaa ambaye licha kuwa gizani na rangi yake kuwa nyeusi, lakini pia alikuwa amevalia koti refu jeusi, suruali nyeusi, viatu vyeusi na kofia duara nyeusi ambavyo hivi vyote vilikuwa vinaziba uso wake. Je, hawa watu huku Mbogoland walikuwa na mpango gani?
Na huyo ambaye wanamuita kwamba ni James Calvin yuko Tanzania, alikimbia kutokea Mbogoland, alikuwa ni nani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nyuma ya Mlango wa Adui. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo na mimi ninaitwa Felix Mwenda.